Astrit Kalaja nchini Albania ameuawa kwa kupigwa risasi baada ya mtu mmoja kufyatua risasi huku kesi ikiendelea katika mahakama ya rufaa kwenye mji mkuu wa Tirana. Hii ni TriGen Media. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ni kwamba Jaji Kalaja alifariki dunia akiwa njiani kupelekwa hospitalini huku wengine wawili waliojeruhiwa wakati wakisikiliza kesi hiyo ya mzozo wa mali kati ya baba na mtoto wake hawakupata majeraha ya kuhatarisha maisha yao. Hata hivyo, polisi wamearifu kumkamata mshtakiwa huyo ambaye ni wa kiume mwenye umri wa miaka 30 na ambaye pamoja na polisi kumtambulisha kwa herufi chache, lakini vyombo vya habari vya Albania vimemtaja kwa majina kuwa anaitwa Elvis Shkembi. Kwa upande wake, mjomba wake mshtakiwa huyo katika kesi hiyo pia amekamatwa pamoja na mlinzi ambaye mamlaka inadai alimruhusu mtu huyo kuingia na bunduki ndani ya jengo hilo hata baada ya kuwasha kifaa cha kugundua vyuma. Polisi wa jimbo la Albania wanasema Bwana Shkembi alimpiga risasi Jaji Kalaja mara kadhaa kwa kutumia bastola ambayo aliitoa kwenye mkanda wake mara baada ya hukumu kutangazwa. Inadaiwa kuwa baada ya kumpiga risasi jaji aligeuza bunduki kwa walalamikaji wengine wawili na kuwajeruhi wote kwa risasi. Kulingana na mamlaka, afisa huyo wa usalama mwenye umri wa miaka 63 ambaye wanamtaja kama BK alishindwa kuwakagua watu hao wawili au kuwasajili katika kitabu cha itifaki ambapo watu wote wanaoingia au kutoka katika mahakama ya rufaa lazima wakaguliwe. Waziri Mkuu wa Albania Edi Rama ameelezea kusikitishwa kwake na kutoa salamu za pole kwa familia ya Jaji Kalaja akisema uchokozi wa jinai dhidi ya jaji bila shaka unahitaji hatua kali zaidi za kisheria kwa shambulio hilo. Pia ametaka kuwepo kwa ulinzi mkali ndani ya mahakama za nchi hiyo na adhabu kali zaidi kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria. Mwendesha mashtaka mkuu wa nchi hiyo Olshan Sela amesema zaidi ya kupoteza maisha ya mtu mmoja na kujeruhi kwa wengine wawili, tukio hilo linakiuka msingi wa haki na utendakazi wa mfumo wa sheria nchini humo. Jaji Kalaja alifanya kazi kama wakili kwa zaidi ya miaka 30. Hapo awali alifanya kazi katika mahakama ya wilaya kabla ya kuteuliwa katika mahakama ya rufaa ya Tirana mwaka wa 2019. Hii ni TriGen Media.